Ameandika utangulizi katika kitabu chenye kichwa Kanisa katika Dijitali cha mtunzi Fabio Bolzetta, ambaye ni mwandishi wa habari na mwendesha vipindi katika televisheni ya Baraza la Maaskofu Italia. Katika utangulizi huo, Papa Francisko anabainisha jinsi ambavyo mara nyingi amerudia kusema kuwa kutoka katika mgogoro inawezekana kutoka tukiwa tunafanana kabla, au kutoka bora zaidi au mbaya zaidi. Katika kipindi kigumu kinachokatishwa na binadamu kwa sababu ya janga la Uviko, limeonyesha wazi kuwa sio tu tutatoka kwenye shida hii tukiwa pamoja, lakini imetufanya kuelewa jinsi zana za kiteknolojia na mitandao ya kijamii inaweza kuwa muhimu. Tumeona wakati wa karantini, wakati haikuwezekana tena kukutana, kusherekea Ekaristi pamoja, kukaa karibu na wapendwa wetu wagonjwa, kuungana katika maombi pamoja na jamaa au rafiki ambao wametuacha. Ni kana kwamba kila kitu tulichokuwa nacho kwa urahisi kilichukuliwa kutoka kwetu, tukikabiliana kimsingi na udhaifu wetu. Papa pia anazungumzia juhudi nyingi zilizotumika kuweka mahusiano ya kibinadamu na jamii hai, ikiwa ni pamoja na mapadre waliotumia teknolojia na mitandao ya kijamii kuwaweka watu wa Mungu kuwasiliana na neno lake na kutoa uwezekano wa kuhudhuria misa mtandaoni. Kiukweli, Papa amesema mitandao ya kijamii ilitumiwa kuwasiliana, kuripoti mahitaji, kutuzuia tusijisikie peke yetu, kuamsha mipango ya kiupendo, kuendelea kuonana kwa njia ya mtandao huku tunapongojea kukutana tena uso kwa uso. Wakati huo huo, Baba Mtakatifu Francisko amesema pia hapakukosekana makosa juu ya makosa, lakini jambo muhimu ni kwamba wakati wa majaribio haya yaliweka ujumbe wa kuwasilishwa katikati badala ya kimbelembele cha mwasilishaji, na lazima tutambue kwamba walikuwa na manufaa zaidi na zaidi. Kulingana na wataalam, baadhi ya mabadiliko ambayo yamefanyika kwa sababu ya matumizi ya mara kwa mara ya teknolojia na kwa njia ya mikutano ya kawaida yanaweza kubaki kwa muda mrefu baada ya dharura ya janga kumalizika. Na kwa maana hiyo, amesisitiza kazi ya chama cha wasimamizi wa mtandao wa Kikatoliki wa Italia WEKA, ambacho kwa muda wa miaka 2 iliyopita kimekutana na kuwasaidia mapadre wa rika zote wanaojizatiti hata kwa njia ya teknolojia mpya kuweka jumuiya zilizokabidhiwa kwao umoja, na hivyo kuhamasisha ukuaji wa matumizi ya zana za kidijitali katika uchungaji. Kwa hiyo kitabu hiki kinatoa mafunzo mengi juu ya kanisa na mawasiliano ya kidijitali yaliyoundwa hasa kwa mapadre ambao ukarimu wao na kujitolea kwao wakati wa dharura ya janga la Uviko 19 lazima sasa yaambatane na mafunzo yanayofaa. Kiukweli kuna mengi ya kufanywa, kukua pamoja katika ufahamu wa umuhimu, lakini pia hatari zinazohusika katika kutumia zana hizi. Hii ni kwa sababu kiukweli kuna mengi ya kufanywa ili kujifunza jinsi ya kusikiliza na kuwashirikisha na kuwafunza vijana wazao wa kidijitali ambao wanaweza kufufua tovuti za parokia. Ingawa mikutano ya mtandaoni haifanyi na kamwe haitaweza kuchukua nafasi ya uzuri wa kukutana ana kwa ana, Papa Francisko ameonyesha kwamba ulimwengu wa kidijitali pia unakaliwa na Wakristo ambao wanaweza kuwa wahusika wakuu wa aina mpya za mawasiliano ya kijamii na zaidi ya kibinadamu, wenye uwezo zaidi wa kusikiliza na kushiriki kweli. Hii ni kwa sababu mtandao unaweza pia kuwa nafasi ya kukutana na kusikiliza, ingawa nyakati nyingine sauti zinazopaza sauti kubwa zaidi na uchafuzi wa habari za uongo huonekana kuwa nyingi. Baba Mtakatifu Francisko amesisitiza katika utangulizi huo kwamba wavuti hautatufanya tujisikie peke yetu ikiwa kweli tunaweza kutumia mtandao na ikiwa nafasi ya mtandaoni haibadilishi bali inasaidia mtandao wa mahusiano yetu ya kijamii ya mwili na damu.